Mkuu, nguvu zimeniishia. Naomba mniongezee nguvu. Nimewaletea na kafara. Naomba mniongezee nguvu. Naomba mnisaidie.
Tutakusaidia ombi lako, tutakusaidia ombi lako, lakini ukatekeleze mambo yetu.
Nitashukuru sana.
Pasta mchawi, yeah. Moyo wa mtu akiteka asikwambie.
Tangazo, tangazo! Enyi wananchi wa Kiwangwa, mnatangaziwa ya kuwa kuna mkutano wa Injili utakao kuja Ijumaa. Karibuni sana wananchi wa Kiwangwa. Kuna mkutano wa Injili, kwa hiyo muambie na ndugu zenu, waume zenu, muambie mkutano wa Injili, mhubiri mkubwa anakuja. Tangazo, tangazo! Enyi wananchi wa Kiwangwa, mnatangaziwa ya kuwa kuna mkutano wa Injili utakao kuja wiki ijayo. Atakayesikia tangazo hili na ufahamishe na mwenzake. Kama ni mwanaume au mwanamke unanisikia, mwambie na mwenzio. Tangazo, tangazo! Enyi wananchi wa kijiji cha Kiwangwa, mnatangaziwa ya kuwa kuna mkutano wa Injili unaokuja wiki ijayo. Kama wewe mwanamke au mwanaume, mwambie mume wako au mke wako. Tangazo!
Nashukuru sana. Nashukuru sana mkuu. Nawaahidi sitawaangusha. Nawaahidi sitawaangusha.
Tunakwenda kufanya maombi juu ya wale ndugu zetu waliopotea. Kuna watu wanaonyanyasika, kuna watu wanaoteseka. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kufanya maombi kwa wale waliopotea katika mazingira ya kutatanisha, tunaye ndugu yetu hapo, nimeletewa kwamba ameparalyze na hajiwezi. Sasa ninatamani afike mahali hapa, tuanze naye kwanza. Ukombozi ni mahali hapa kwanza, kisha tutaenda kufanya maombi kwa wale watu ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Haleluya!
Amen.
Amen. Asifiwe.
Amen.
Amina, amina. Msogeze hapa, msogeze mahali hapa, msogeze mahali hapa. Msogeze mahali hapa. Mwache, mwache, mwache. Mwache alale, mwache alale. Biblia inasema katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 ukianzia 16, 17 na kuendelea, neno lake Bwana linasema kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata kupona. Sema amina.
Amen.
Nataka nikuthibitishie ya kwamba jina la Yesu ni jina kubwa kuliko majina yote. Sema amina.
Amen.
Ndugu yetu anakwenda kuamka. In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu ninavunja roho zote za kuparalyze.
Moto unawaka. Tunang'oa kila kilichopandwa.
Ninaondosha kila aina ya mizizi, mateso ya kila namna kwa jina la Yesu amka, kwa jina la Yesu amka.
Hakina mamlaka tena. Kuanzia sasa tunavunja kila nguvu za giza kwa jina la Yesu,
Ninafuta magonjwa yote, ninafuta kila aina ya mateso kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Ninakuamuru amka, ninakuamuru amka kwa jina la Yesu, ninakuamuru amka kwa jina la Yesu.
Achia, achia, hauna mamlaka tena.
Kuparalyze kunaondoka, tabu zinaondoka, moto lao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunaachia moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Simama kwa miguu yako,
Amina.
Biblia inasema kwamba viwete watapata kutembea,
simama kwa miguu yako.
Amen.
Viwete
viwete watapata kutembea.
Amen.
ona,
Mmeona? Hii ndio kazi ya Yesu Kristo tunayemwabudu.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
pale uaminishe, anatembea mwenyewe hakika.
Haya, mshangilie Yesu kwa makofi. Wangapi wamepotelewa ndugu zao? Nahitaji watu waliopotelewa na ndugu zao mahali hapa.
Waje hapa.
Umepotelewa na ndugu yako, sogea mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Umepotelewa na ndugu yako, sasa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa tatu. Unamwamini Yesu?
Unajua ndugu yako
Tayari ashakombolewa. Mama, umepotelewa na mwanao mwaka wa ngapi sasa? Ni mjukuu wako mwaka wa ngapi?
kijana, unapotolewa na mwanao
Unamwamini Yesu?
mwaka mmoja. Namwamini Yesu, namwamini Yesu hakika.
Amina, amina, amina.
Kama namwamini Yesu atakuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema subiri uone baraka za Bwana, subiri uone ukombozi wa Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Simameni mahali hapo.
Simama mahali hapo,
Ninakwenda kuomba kwa ajili ya ndugu zenu waliopotea. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, wewe ni Mungu mleta uzima. Ulisema unarejesha vilivyopotea katika jina la Yesu Kristo.
atakwenda kufunguliwa
Sauti hii inakwenda kufika huko mahali tayari walipofungwa, tayari wanaachiliwa, waliowekwa misukule wanafunguliwa kwa jina la Yesu.
kila aliyofichwa chochoroni, atafunguliwa. Kila aliyotekwa na adui atafunguliwa.
Ninatangaza ukombozi, ninatangaza ukombozi, ninatangaza ukombozi huko waliko, huko waliko, ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza kuachiliwa, ninatangaza kuachiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi, natangaza ukombozi huko waliko walikojificha. Nang'oa na mamlaka ya jina la Yesu. Anakuja mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shangilieni Yesu, atakuja mahali hapa.
Shangilieni Yesu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyofungwa, kila aliyofungwa, kila kilichokamatwa adui shetani, kila kilichokamatwa kwa jina la
Kila aliyefungwa, misukule yote inaachiwa, misukule yote inaachiwa, misukule yote inaachiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
misukule yote
Wachawi waliowaweka tayari katika misukule, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa, leo wanakombolewa.
kila alipofichwa, wachawi waliposhika tayari wanatokea, tayari wanatokea kusini, magharibi na kaskazini, wanatokea leo hii, wanakombolewa, leo hii wanakombolewa, leo hii wanaachiliwa, leo hii wanaachiliwa, leo hii wanaachiliwa.
Msiwaogope, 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 msiwaogope.
Waje usiogope, usioguse mpaka waombewe neno la Mwenyezi Mungu. Asante Mungu.
Hawa watu leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa mateso, leo ni mwisho wa mateso.
Leo ni mwisho wa kufunguliwa.
Kila aliyefungwa anafunguliwa, kila aliyeteseka anapata ukombozi wake.
Kila aliyofungwa na adui shetani hana mamlaka kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kufunguliwa kwao,
Natangaza kufunguliwa kwao.
tunatangaza kuwekwa huru in the name of Jesus.
Hawana mamlaka tena waliowazuilia. Kuanzia sasa watakuwa huru. Tunakwenda kuomba kwa jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kuanzia rejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa nguvu za adui, kila pepo leo kwa jina la Yesu.
Mapepo yote yanaachia, mapepo yote yanaachia, mapepo yote yanaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanaachia, yanaachia yale yote ambayo yaliyotungwa ndani yao, yanaachia kwa jina la Yesu, yanaachia kwa jina la Yesu, yanaachia
Mapepo yaliyokamata, mapepo yaliyokamata, mapepo yaliyokamata hayana mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunang'oa, tunang'oa, tunavunja kwa jina la Yesu. Achia.
Mwachie kwa jina la Yesu.
Mwachie, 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 mwachie. Mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Toka kutoka. Shangilieni Yesu kwa makofi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tayari mmepokea.
Amen.
Shida sio kumaliza tu, bado tunaendelea. Sababu ya uchawi katika kijiji hiki inabidi ikomeshwe. Sema uchawi ukomeshwe.
Uchawi ukomeshwe.
Sema uchawi ukomeshwe.
Uchawi ukomeshwe.
Bado hatujamaliza.
Ninataka kuzivunja zile anga.
Bado hatujamaliza.
Yule mkuu wa giza, yule mkuu wa anga wa maeneo haya, wale wachawi wote, sasa tunakwenda kung'oa.
Tunataka tumuone hapa aliyoachilia.
Aliyewakamata watu hawa analetwa mahali hapa.
Tunamng'oa na tunamkemea kwa jina la Yesu.
Sema analetwa.
Aliyowakamata tunataka
Amen.
Sema analetwa.
hapa.
Analetwa.
Sema analetwa kwa jina la Yesu.
Analetwa.
Analetwa kwa jina la Yesu.
Analetwa.
Kwa jina la Yesu analetwa. Piga makofi kama anamwamini Yesu.
Namwamini Yesu naye. Hii ndio ilikuwa tabu ya kijiji hiki, uchawi wa kijiji hiki. Simama, simama, msitangaze. Kisasi ni juu ya Bwana, kisasi ni juu ya Bwana,
Dada, haiwezekani atufanya hivi huyo.
Lazima tulipize.
kisasi ni juu ya Bwana. Msitangaze kuhukumu.
Tangazo.
Awezaye kuhukumu ni Bwana, awezaye kuhukumu ni Bwana.
Samehe, nimetenda.
Sio kosa lako,
Nimetenda mabaya.
Mchungaji jamani, mchungaji.
Sio
sio kosa lake. Hizi ni roho, hizi ni roho,
roho ambayo inatawala mahali hapa.
hizi ni roho,
Roho iliyomjia ndani ya mwili wake.
Alafu na mke wake
hizi ni roho. Mke wake na aje mahali hapa,
Mke wake aje mahali hapa.
wanatudanganya.
aje mahali hapa mke wake.
Yaani wanatudanganya kumbe wote wachawi. Wote wachawi.
Msihukumu.
Nisamehe mke wangu.
Haya niliyaona tangu mwanzo. Huyu alikuwa anamtumikisha mke wake pasipo kujua.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Huyu alikuwa anamtumikisha mama huyu pasipo kujua. Alikuwa akimpeleka kwenye harakati za kuipeleka misukule kupalilia mananasi. Yes.
Jamani, yaani mchungaji wewe unaombea kabisa, unaombea kumbe wewe shetani.
Huyu alikuwa anakamata washirika na kuwapeleka kupalilia mananasi.
Mume wangu, si nilikwambia wewe?
Sasa
Nisameheni, nisameheni, ni roho za kishetani.
Unakumbuka wewe?
usilaumu,
Miaka yote
Nililisi kutoka kwa bibi.
mshukuru Bwana kwa sababu ukombozi umekuja.
nalia mimi. Mchungaji wewe.
Mimi kakangu kapotea, kumbe kauliwa na mchungaji.
Mchungaji unawatesa watoto wangu.
Msimhukumu, ukombozi umefika mahali.
Roho
Naomba unisamehe.
Eti anaombea watu wanapona, kumbe
Uko tayari kuacha uchawi?
Niko tayari, niko tayari.
mchawi mkubwa.
Uko tayari kuacha uchawi?
Niko tayari mchungaji, niko tayari.
Uko tayari kuvua tunguli?
sababu aliona anashindwa kulima
Niko tayari.
Wakilisha.
mwenyewe
Apigwe wewe.
Asipigwe, asipigwe, usimpige, usimpige.
Mume wangu nilikwambia.
Awezaye kuhukumu ni Mungu.
Hapana.
Mungu ndo
Usimhukumu,
Unakumbuka?
Natesa sana watoto wetu.
Mchungaji bwana anatuombea, kumbe
Mungu yeye ndo
usimlaumu.
anatupa mapepo huyu.
hapana, hapana, hapana.
Mchungaji, yaani hapana, yaani wewe unakemea watu, kumbe
Mungu yeye ndio
Hapana, hapana, hapana,
wewe mchawi mkubwa.
hapana. Sio ni yeye, ni roho iliyomshika.
hapana, hapana,
Ngoja nipige kidogo.
Sio yeye. Ni
hapana, hapana,
Anatuaminisha,
roho.
hapana, hapana,
Ngoja tumfinye,
Mwenyekiti.
anatuaminisha, kumbe anakemea ujinga,
tulipize basi.
Hapana.
Sisi
mchawi mkubwa
hapana,
tumelia miaka
huyo.
hapana.
mitatu, tumelia miaka mitatu kamchukua yeye.
Hapana. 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 Hapana jamani.
Nisamehe. Nisamehe, niombe radhi, niombe radhi.
Mnataka aendelee kuwa mchawi au mnataka uchawi uondoke?
Mnataka endelee kuwa mchawi?
Wakati huu ninataka asimame aseme kwa kinywa chake ni mambo mangapi amewatendea washirika wake,
Aseme yote aliyokuwa ametenda. Kisha nilimwambia Mungu wangu mimi anaweza.
kisha aende kutubu. Simama uwaeleze ni mangapi uliyoyatenda.
Tena atubu aseme yote aliyotenda.
Yaani sisi tunamsema mwenyekiti yule,
Muone.
Pia mbele
Kuwa na amani,
mwenyekiti mchawi.
usimame. Kuwa na amani, kuwa na amani.
kuwa na amani. Wewe waambie, waambie ni mangapi uliyoyafanya,
Kuwa na amani. Waambie.
Ni mengi mchungaji.
mangapi uliyoyafanya,
Sio mchungaji, angalia raia wako ambao ulikuwa unahudumia.
Mpaka ninaona aibu muone vile.
Mwenyekiti, mwache.
Yaani sisi tunamsema
Nimetenda mengi,
ni mangapi
mwenyekiti, mwenyekiti.
nimewafanyia mengi.
umewalimisha,
Nimewalimisha sana,
Mwache aseme.
umewalimisha, umewalimisha.
nimewalimisha sana wengi. Nimewafanyia wengi, wengine nimewatoa kafara, nimewala kabisa. Wengine nimewala, nimekula damu za watoto wachanga. Mimba za watu nimetoa.
Hivi kweli wewe?
Mchungaji eti mchungaji, mchungaji gani wewe unaharibu jina la wachungaji?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Nataka niwaambie ya kwamba Mungu ndiye awezaye kuhukumu na Mungu ndiye awezaye kusamehe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati huu kwa kutamka hivi, Mbingu zimefunuka sasa. Mtu huyu anakwenda kusamehewa. Mtu huyu anakwenda kusamehewa. Tunakwenda kuziharibu ngome zote, nguvu za uganga, nguvu za uchawi na roho zote
Tunavunja kishirikina, kila kilichomwingilia ndani ya mwili wake, kila kilichopandwa kwa jina la Yesu,
nakwenda kufunguliwa.
kwa neema ya Bwana Yesu,
Kazi za ilizi zinaisha, kazi za ilizi zinaondoka.
toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Yeah! Moto lao kwa jina la Yesu. Simama. Huyu anakwenda kuwa ushuhuda, huyu anakwenda kuyashuhudia matendo ya Mungu.
Ni wapi hapa? Jua hiki.
Ashasamehewa huyu.
Kumbe ulikuwa unafanya nini wako?
Simama, simama, simama,
Jamani, wewe nafasi bwana.
simama. Tayari yuko salama, yuko salama tayari.
Kumfanya hivi wewe.
Sio yeye tena, hata
Roho zote zilizomtumikisha zimemwachia.
roho ishatoka, sio yeye tena.
Huyu hajapona, huyu atarudia huyu.
Sasa yuko huru, yuko salama, yuko salama.
Atarudia mchungaji.
Na tunguli hizi tunaenda kuzitia moto hizi.
Mchungaji harudi kweli huyu.
Huyu atarudia, huyu atarudia,
Kumbe wewe ndio uliyemlaza mwenyekiti wetu juu ya mkorosho.
Ndio.
Wewe
huyu
Sameni, sameni,
usirudie.
ashasamehewa,
Ni kajanja yako.
Akirudia tunaua kabisa.
huyu yuko salama.
Nakemea, nakemea, nakemea.
sameni, sameni, sameni jamani,
Kumbe ukemei, kumbe anazidisha.
Nataka niseme kuanzia sasa kwenye kijiji hiki kimekombolewa, hapana uchawi tena. Mshangilie Yesu,
Amina.
mshangilie Yesu kwa makofi makali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huu ninahitaji wale watu ambao hawajampokea Yesu na wafike mahali hapa wampokee Yesu, kwa sababu muda tuliosalia nao ni mchache. Tunataka tuondoke kuelekea vijiji vingine vya karibu ili kuendeleza kazi ya Bwana. Watu ambao hawajampokea Yesu, karibu tupige magoti hapa. Watu ambao hawatamani kuteseka na uchawi tena waje waungane na mchungaji mahali hapa.
ambao wamekataa uchawi wote waje mahali hapa, ambao walikuwa wamefungwa wote waje mahali hapa.
Wote wote mtanipatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekiri sasa kuacha dhambi zote na kuwa mmoja kati ya wale kondoo ambao umewafanya kuwa wana wa ufalme. Ninakuomba Bwana, futa jina langu